Tamati ya mazungumzo yetu katika siku ya leo. Mazungumzo yetu ya leo yana darasa kwa maana ya kufundisha na dhihirisha tulichokifanya leo au kinachofanyika na T.R.Msigwa. Tunaanza kwenye darasa. Ninakuelekeza ninachokiamini na kuelekeza ninachokijua na kufundisha uliokuwa ukijui ili ukijue kwa faida yako. Lakini darasa hili au maelekezo haya yatawanufaisha watu wa namna mbili. Watu wa kwanza ni wale wenye kupata mashaka ya damu yao au damu yao inakuwa na kuguswa sana na infection mbalimbali katika mwili wao. Wakitumia juisi hii watakuwa salama zaidi. Lakini watu wa pili ni wale ambao wamechoka kula mashudu au wamechoka kula karanga, wanataka kuona njia bora ya wao kubaki salama wakiendelea na utaratibu mwingine. Nini wafanye? Nini ili wawe salama zaidi? Ukiona inakufaa, fuatilia darasa hili, litakusaidia. Namba moja, unatakiwa kuchukua matango yale tunaita matango pori kwa lugha ya kienyeji au matango ya asili. Unachukua kilo 1. Unachukua beetroot kilo 1. Vitu viwili hivyo. Alafu unachukua kitunguu kinachotambulika kwa jina la kitunguu, vitunguu vya Kichina viwili. Vitu hivi vitatu vinakoshwa. Vikishakoshwa vinakatwakatwa, vinachanganywa sehemu moja. Vikishachanganywa sehemu moja, unaviweka kwenye chombo pembeni. Unakwenda awamu nyingine. Unachukua habat soda ya chenga, unachukua abdalasini ya magome. Vitu viwili hivi unaweka kwenye maji ya lita 8 kwa muda wa masaa 12 kwa mtu aliyekuwa anatumia mashudu au anatumia njugu mawe au mpenzi wa kula karanga kama T.R.Msigwa. Mezani kwangu aghlabu sana kukosa karanga.